Hello, hujambo, karibu tena katika YouTube channel yetu. Kama unavyoona, tumesuka spring lakini kwa kutumia nywele nzuri ya selfie kutoka Darling Tanzania. Kama ni mgeni, na kuomba hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Lakini kwa wewe ambaye ni mwenyeji, basi karibu na tuendelee na darasa letu kwa siku hii ya leo. Okay. Huu ni muonekano ambao utakwenda kupata kwa siku hii ya leo, lakini mwanzo kabisa lazima uwe na selfie kama hii ambayo mimi ninayo kwa siku hii ya leo. Inategemea sasa na wingi wa nywele za mteja wako au ni kiasi gani unaenda kukata, labda ni ndogo ndogo sana, yes, whatever na vitu kama hivyo. Hii rasta yangu ni selfie. Kulingana na mteja wangu mimi nitatumia rasta bunda 3. Yes. Kwa unaponunua rasta basi hakikisha una rasta zako bunda 3 kama hii ambayo unaiona. Namba yangu ni 1 ya 27. Nitaanza kusuka upande wa chini kama hivi ambavyo unaona. Upande wa chini nitafunga. Unaweza ukafunga kwa kutumia uzi au ukafunga kwa kutumia rasta. Inategemea sasa na wewe utawezaje kubana nywele yako. Au ukaibana nywele yako kwa kutumia njia mbili, whatever. Kwa baada hapo utaanza kutwist nywele yako kama hivi ambavyo unaona. Tuna twist kawaida, ni rahisi, ni simple. Lakini ukiweza kusuka nywele hii basi itaweza kuongezea kipato kwa namna moja au nyingine, kwa sababu nywele hii kusuka tu peke yake si chini ya shilingi 35 mpaka 30, inategemea sasa na ofisi yako ilipo. Lakini ukiweza kusuka nywele hii basi utakuwa na uhakika wa kupata wateja wengi, na uzuri wa hii nywele inadumu mara au inadumu muda mrefu mno. Okay, kwa tutaendelea kuisuka nywele yetu kama vile ambavyo tulivyosuka pale awali, tutasuka hivyo hivyo mpaka tutakapokwenda kumaliza kichwa chetu. So rudia tena kufunga uzi. Unapofunga uzi basi zingatia kwamba usikaze sana nywele. Ukiikaza sana haitokupa ule muonekano ambao unauhitaji. Na unapofunga nywele hakikisha basi nywele yako unaiweka kati kwa kati. Yaani upande mmoja usio umezidi upande mwingine. Selfie tunayotumia ni hii hapa ambayo nakuonyesha. Kumbuka tu tunatumia brand ya Darling Tanzania. Kwa unapokwenda dukani basi mwambie nipatie selfie kutoka Darling Tanzania. Lakini kama utahitaji tofauti basi na hapo basi hautopata muonekano ambao mimi nimeupata kwa siku hii ya leo. Uzuri wa selfie ni laini, nyepesi. Yaani hivyo. Pia nikwambie ukataji utakupa muonekano mzuri. Hakikisha unakata nywele yako katika mpangilio mzuri, either draft na kadhalika, vitu kama hivyo. Kwa jitahidi upangilie nywele yako hata mteja apate ule muonekano ambao unauhitaji wewe. Okay? Pia hakikisha unakuwa na mkasi au wembe kwa ajili ya kukatia nyuzi ambazo zitakuwa zimebaki baki kwenye upande wa nywele zako. Kumbuka tuna twist nywele yetu, hatuichambui hata kidogo. Okay? Kwa tutaanza tena kutwist nywele yetu kama ambavyo tumetwist ile nywele ya kwanza. Wakati tunaendelea kusuka sasa nywele hii, naomba nikwambie tumekuwa tukiwafundisha jinsi gani ya kusuka kwa njia rahisi, lakini sio tu njia rahisi, mbinu ambazo zitakufanya wewe usichoke, usichukie sekta hii ya urembo. Naomba nikwambie urembo ni ajira, urembo ni fursa. Kwa wewe ambao unatamani kuja kujifunza live, karibuni sana katika darasa letu. Jiulize tu kwamba unasoma katika WhatsApp hivi au katika YouTube hivi unaelewa. Je, ukija live utakuwa katika hali gani? Naomba nikwambie kwamba utapata mambo mengi zaidi, utajua vitu vingi zaidi. Kumbuka sisi kila siku lazima tukufundishe mtindo mpya. Kwa hiyo utajikuta unajua vitu vingi, unapata uwezo mkubwa, unafanya kazi yako kwa ustadi na ufanisi kabisa. Kwa hiyo karibuni sana wapenzi wetu, chuo kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Kwa wewe ambaye unatoka mkoani, tunawakaribisha sana. Hosteli zetu zipo, ada zetu ni kuanzia shilingi 300,000 kwa wale ambao mtasoma mambo ya makeup na kusuka, lakini shilingi 600,000 kwa wewe ambao utasoma full course, nikiwa najumuisha mambo yote ya urembo, kuanzia masuala ya kusuka, kupamba maharusi, kufanya facial, bila kusahau kwamba salon management, jinsi gani ya kutengeneza natural hair, kutengeneza dread na vitu vingi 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 mno. Okay, unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu ambazo unaziona katika screen yako. Sisi tunaendelea kusuka huku tunaendelea kumalizia malizia nywele yetu pendwa kabisa. Tutafunga upande wa chini kama hivi ambavyo unaona. Okay.
Baada ya kufunga, tutaanza kutwist. Kabla huja twist, kata uzi wako vizuri. Pia niwaambie kwamba kwa wewe ambaye utahisi labda kuna ugumu, niandikie katika sehemu ya comment. Bila kusahau, unaweza ukapendekeza katika comment nywele hii tuiite vipi. Kwa mimi mpaka sasa kwa kweli sijapata jibu sahihi nywele hii tuiite vipi, ila kwa kuwa nimesuka, ni wewe sasa jukumu lako kupendekeza jina katika sehemu ya comment hapo chini. Usikose kutembelea YouTube channel hii. Kila siku tutakuwa tunaingia live anytime, muda wowote, kuwa attention, kwa sababu darasa likikupita basi hutalipata tena, utasubiria darasa lijalo. Kwa jitahidi wanatufuatilia mara kwa mara ili upate kwenda na sisi sambamba kabisa. Kila siku tunafundisha kitu kipya. Okay, tuendelea kutwist jamani. Kutwist ni kawaida tu. Uzuri wa nywele hii ya selfie kutoka Darling kwamba tayari umekwisha kuwekea mawimbi. Kwa ni wewe tu kuitwist nywele hii bila tatizo la aina yoyote ile. Okay? Kwa tunaendelea kutwist nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. And then kama utakuwa una chochote, kuna sehemu hujaelewa, basi tuandikie katika sehemu ya comment. Tutaendelea kushauriana, kufundishana, kila mtu aweze kutumia sekta hii ya urembo. Hakikisha kwamba unapoanza mwaka mpya basi na wewe uwe tayari una kitu kipya. Kama ulipitwa na darasa la mwezi uliopita, kila mwezi tunapokea wanafunzi wapya. Karibu ujiunge na darasa la mwezi huu au hata darasa la mwezi ujao. Karibuni sana. Okay, tuendelea kufunga nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Kufunga hautumii nguvu jamani, ni very simple, relax vizuri. Pia usimkaze sana mteja wako mpaka akashindwa kuenjoy nywele zake. Usikaze sana, eka tu nywele zako wastani, okay? Kwa hiyo baada ya hapo sasa tutaendelea na kutwist nywele yetu. Ni simple kabisa. Kama utashindwa kufunga basi unaweza ukatwist moja kwa moja kuanzia upande wa chini. Lakini kama utahitaji pia nikuonyeshe jinsi gani ya kutwist kuanzia upande wa chini, basi tuandikie katika sehemu ya comment hapo chini na tutakwenda kukufundisha kwa uzuri kabisa. Tunaendelea kusuka nywele yetu mpaka pale ambapo nitakwambia huu ndio muonekano wa mwisho kwa siku hii ya leo. Okay, kwa baada ya hapo nitakuonyesha upande wa katikati jinsi gani tumepangilia nywele zetu kama hivi ambavyo unaona. Ni rahisi, ni simple, lakini pia ina muonekano mzuri sana. Hii nywele unaweza kukaa nayo hata mwezi mzima. Kwa wale ambao mnapenda kukaa na nywele, basi uzuri wa hii nywele, kadri inavyochoka inazidi kuwa nzuri. Inavyokuwa mpya inakuwa nzuri. Kadri inavyochoka inakuwa nzuri. Kwa hiyo yani unakuwa unazidi tu kuenjoy. Hata ikifumuka still bado inaonekana nzuri, kwa sababu nywele hii ikifumuka inakuwa ina muonekano wa butterfly locks. Kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusoma katika YouTube channel hii, basi nikisema butterfly locks nadhani unaelewa. Au ikifumuka inakuwa katika muonekano wa distress. Kwa hiyo usiwe na mawazo kwamba oh, nywele yangu itafumuka nitakuwa vipi? Hapana. Ikiwa mpya inakuwa spring, ikifumuka inakuwa distress au butterfly locks. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa katika matunzo ya nywele yako, nywele yako itazidi kuwa na muonekano mzuri zaidi. Yeah. Lakini nizidi kukusisitiza, kama kuna nywele ambayo unatamani kujifunza, basi tuandikie katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia usisite kuendelea kufuatilia mafundisho yetu, kwa sababu mafunzo tunayotoa yatakupa wewe manufaa. Mafunzo tunayotoa yatakufanya wewe uweze kujipatia kipato, uweze kujiajiri kwa namna moja au nyingine. Sisi tunaendelea kufunga upande wa juu huko ili tuweze tukakuonyesha ni jinsi gani spring zimetokea. As you can see, spring zetu zina muonekano mzuri. Usisite kutuambia chochote ambacho unatamani kujifunza kupitia YouTube channel hii. Tupo kwa ajili yako, tupo ili wewe upate kutumia fursa hii ya urembo. Usikose kunifollow Instagram, natumia Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook ni Farida Othman. Bila kusahau pale TikTok natumia Farida Othman 01. Yes. Si unaiona hiyo nywele imekaa vizuri. Lakini pia ili nywele yako ina muonekano mzuri, tuna spray ya povu ambao unaipaka katika nywele yako uweze kufanya nywele yako ipate ule muonekano ambao utakuwa wewe unaohitaji. Huu ndio muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Lakini pia kama utahitaji nywele yako ing'ae zaidi, Unaweza ukapaka spray ya povu au ukapulizia spray yoyote ambayo ni ya nywele, kwa sababu unapopulizia basi nywele yako inang'aa zaidi. Unapoweka povu pia nywele inalala, labda kuna sehemu nywele zimesimama simama. Pia zingatia rangi ya mteja. Kama nywele ya mteja wako ni ina rangi fulani, basi tumia rasta ambazo zinaendana na nywele hiyo ili kuepusha nywele kutokea uchafu uchafu na vitu kama hivyo. Kama una lolote na chochote, basi usisite kutuambia katika sehemu ya comment. Baada ya hapo nitakwenda kuonyesha ile ambayo itakuwa ni final look kwa siku hii ya leo. Ni matumaini yangu kwamba utakuwa umejifunza kitu na umeelewa zaidi. Mimi niseme asante. Endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia kwa mambo mazuri zaidi. Na huu hapa ndio muonekano wetu mwisho, na kwaherini. Bye bye.